Mwenyekiti, nashukuru sana kupata fursa ya kuzungumza leo. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na leo hii tunasikiliza na kupitisha bajeti hii ya maendeleo ya jamii, wanawake na makundi maalum. Lakini pili, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais. Naendelea kumshukuru kwa sababu sitoacha kumshukuru. Mheshimiwa Rais, umeendelea kutuheshimisha kwa kazi zako nyingi sana, lakini namna tu ambavyo umeweza kuongeza idadi ya watu wenye ulemavu hapa bungeni, hii ni pongezi ambayo tutakushukuru milele na tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu juzi tu nilikuwa nimekaa na wabunge kadhaa wanasema sasa hivi wabunge wenye ulemavu wana michango mizuri sana. Ni kwa sababu wanasikika, kwa sababu wapo wa kutosha kidogo. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, naamini kabisa tutaendelea kuwa na wabunge wenye ulemavu wengi ndani na tutaweza kuendelea kusema changamoto zao, na serikali hii sikivu basi itaendelea kutetea na kusimamia kazi zote ambazo imepanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nimpongeze sana dada yangu Mheshimiwa Gwajima. Mheshimiwa Gwajima, wewe na naibu wako waziri mnafanya kazi nzuri sana. Ukweli usemwe, mnafanya kazi nzuri sana, especially wewe. Napenda jinsi gani ambavyo you are very punctual kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa hodari wa kujibu hoja, umekuwa unasimamia kazi zako vizuri, umekuwa ukidadavua mambo yale ambayo yanaulizwa au yanaleta ukakasi fulani. Kwa kweli hongera sana. Walitegemea angeweza kuwa ni kijana ndio angeweza kuwa punctual, lakini wewe you are very punctual kwenye mitandao ya kijamii. Naomba nikushukuru. Naomba niungane na wabunge wengine ambao wamezungumza hapa leo. Mimi naheshimu sana wanaume. Nawaheshimu sana kwa sababu ndio baba zetu, ndio kaka zetu, na wamekuwa pia ni watoto wetu. Mimi nina vijana watatu pale nyumbani, na baba enzi ninayempenda Shabani Taya. Ubaya tu wanaume wote, lakini nitasema baadhi ya wanaume kwa ubaya wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmomonyoko wa maadili chanzo kikubwa kabisa ni wanaume. Kwa nini nasema hivyo mwenyekiti? Na ambavyo hawachukui majukumu yao, wanatekeleza familia zao. Mimi naamini hakuna mwanamke anayependa kufanya kazi, huo ndio ukweli. Kama wanaume wangekuwa wanashika majukumu yao, sisi tusingekuwa hapa tunahangaika. Wamama wale masokoni wasingekuwa wanahangaika, kusingekuwa na single mothers kwenye dunia hii. Lakini kutokana na kushindwa kutekeleza majukumu yao, wanawake tumechukua hilo jukumu.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mwenyekiti,
mimi ni Muislamu na katika Uislamu wangu nasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisai.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Hadija, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa, mzungumzaji anaongea vizuri, lakini kwa wale, mimi ni Mkristo, tunapoenda kanisani kuoa tunaambiwa tutashirikiana kwa taabu na raha. Sasa ikitokea kwenye majukumu yetu imekuwa taabu, tunatii yale maagizo ya dini kama majukumu yetu yameshindikana, hasa kwenye maeneo ya labda ya uzalishaji na vitu vingine. Kwa hiyo tuseme kwamba tumeshindwa majukumu. Majukumu inawezekana katika maisha yetu ukaugua yakakushinda.
Mheshimiwa Hadija, unaipokea taarifa? Mheshimiwa, unaipokea taarifa?
Sijui nipokee. Napokea Mheshimiwa Getere kwa sababu nakuheshimu na upo kwenye kamati hii. Lakini kiuhalisia mwenyekiti, hakuna mwanamke mwenye akili timamu yuko tayari kumfanyia au kumuumiza mwanaume anayempenda na kumheshimu. Mwanamume anayemheshimu mwanamke, mwanamke atampenda na kumheshimu zaidi. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba haya maadili ambayo yanamong'onyoka sasa hivi, msingi Wababa kushindwa kutekeleza majukumu yao. Na hii, mwenyekiti, inapelekea wanawake tunatoka kwenda kutafuta pesa, wakati huo tunawaacha watoto wetu na wafanyakazi. Wanajifunza kitu gani? Hawajifunzi kitu kizuri. Kwa wanaume, naendelea kusisitiza, tekelezeni majukumu yenu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hii naendelea kusema, wanaume hao wamekuwa wakitelekeza wamama wale wanaowazaa watoto wenye ulemavu. Wamekuwa ni viongozi wa kutelekeza, wakiamini wao sio sehemu ya kuzaa watoto hao wenye ulemavu, wakiamini mwanamke ndo mwenye kuzaa watoto wenye ulemavu, kitu ambacho hawakijui ni mbegu zao ndo zinazotoa watoto wenye ulemavu. Wanaacha majukumu, matokeo yake wamama hao wanahangaika, wanalea peke yako, familia zao zinawatenga, zinashindwa kulea. Sasa ombi langu kwa serikali, Mheshimiwa Waziri, nakuomba ikiwezekana serikali, kama waziri mkuu hapa angekuwepo, kwa sababu nazungumza kwa ujumla, naomba kundi hili la wamama wenye watoto wenye ulemavu liingie katika wizara hii ili utekelezaji wake wa mambo yake iwe jambo kubwa kabisa. Hawa mama wanahangaika sana, wanateseka sana. Kuna mama mmoja nilimuona katika shughuli yangu pale nilipokuwa nafanya uzinduzi wa NGO, amembeba mtoto wa miaka 19, anatembea naye, anahangaika naye. Huyu mtoto hawezi, viungo vyake haviwezi kufanya kazi. Na ndugu, sasa hivi hakuna ndugu wa kukusaidia kulea mtoto wako. Ni namna gani serikali ione namna ya kufanya na kuwasaidia wamama wenye watoto wenye ulemavu ambao hawawezi kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Waziri, ninakuamini, ninakupenda, ninafahamu juhudi zako na hautaweza kushindwa. Lakini pamoja na hayo, yupo rais, yupo mwanamke shupavu, yuko mwanamke namba moja ambaye ameleta kazi na utu, tunasonga mbele. Hili neno kubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni neno ambalo ukitafsiri ndani yake, huyu mama ameonyesha ana nia ya dhati ya kusaidia hii wizara. Na wabunge wenzangu nawaambieni, kama mnafahamu umuhimu wa hii wizara, kipindi kijacho tuiongezee bajeti wizara hii, kwa sababu wizara hii ni mtambuka. Wizara hii ina watu ambao wapo katika wizara ya madini, wapo katika wizara ya afya, wapo. Ina maana wizara hii, huyu mama akiweza kuwezeshwa vizuri, akaweza kushirikiana na mawaziri wengine, wanawake na makundi maalum yote yataweza kufanya kazi kwa namna ya kipekee kabisa. Mwenyekiti, kwa kusema hayo, naunga mkono hoja, nashukuru sana na wapenda mno.
Asante sana Mheshimiwa Hadija Taya. Ni mteja Mheshimiwa.
Kama bado mwanao anachezea simu yako, nimekuletea hii KC66, KC67 pamoja na H37. Hizi tablet ni tablet ambazo zina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Pia unaweza kuweka line pamoja na kuconnect internet, ambazo ndani utakuta kuna Netflix, YouTube, Instagram pamoja na Play Store. Hizi tablet pia ni tablet ambazo zina kioo kigumu ambacho sio rahisi kuvunjika, na pia zina betri ambazo zina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu. Mtoto wako akishika hii, simu yako iko salama. Tablet aina ya A37 unaipata kwa 60,000 tu, na tablet aina ya K66 unapata kwa bei ya 165,000. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @tabletzetu_tz. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Kucheza huku akijifunza sio kupoteza muda.